Timu ya Ayo TV pia tulizungumza na Pasi Milioni, moja ya mashabiki wa klabu ya Simba ambaye amekuwa akisifia timu yake kwa kutoa pasi. Anaonaje kuelekea mchezo wa Jumamosi tarehe 18? Hii ni Ayo TV, kaa nasi kupitia Millard Ayo.
Na kama unavyotuona tuko moto, tuko fire, kila mwana Simba ana hamu, anaitamani robo finali klabu bingwa. Kwa hiyo nachowaambia tu wana Simba wenzangu, dua na sala ndio kila kitu. Timu tunayo, viongozi tunao, benchi la ufundi tunao. Tujikusanye kwa wingi katika uwanja wa Lupaso na uhakika tutapata alama tatu pasi na shaka na wote. Kikosi kinatia hamu, kinatia hamasa. Wana Simba tuna enjoy. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba, usikae nyumbani, unafuata nini? Viongozi wetu wametumia busara kutokea kiingilio cha 3000. Hivyo mchezaji kama Clatous Chama, Mwamba Lusaka, mfalme wa Lusaka, tiba tosha kwa Watanzania. Hata kama ukiwa unajisikia labda malaria, ukitia glasi yako maji ukisema Chama mara tatu, unapona malaria, unapona magonjwa sugu yale ambayo hayatibiki kwa kulitaja Chama mara tatu. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba, tuje tupate burudani. Tuje tupate burudani. Kiingilio rafiki ni cha 3000. Kwa hiyo nachowaomba wana Simba waje kwa wingi, waje kwa wingi, tuitapishe Lupaso. Tuje kwa wingi, tuje kwa wingi, tuje tuipate burudani ya Clatous Chama, Mamba wa Lusaka. Kwa hiyo nachoomba wana Simba tuje kwa wingi. Burudani kama ya Chama, Clatous Chama unaipata kwa 3000. Unabaki nyumbani kwa staili gani? Waje, waje, waje kwa wingi, tuje tutapishe Lupaso. Slogan yetu iko pale pale, Simba sio kuku na Simba nyatiwi na kichwa cha nyoka kibebi mzigo kaka.
Tegemea labda ukiangalia angalia zitakuwa pasi ngapi pale kwa Mkapa?
Pasi kwa Mkapa, Royal ni timu nzuri, kwa na hakika uchezaji wao na uchezaji wetu tutapiga pasi milioni 95 mpaka milioni 98 kaka. Pasi na shaka na yote kaka. Hilo linawezekana.
Asante sana.
Mshamba elewi.
Wewe unataka atajwe nani mwingine nje ya Chama?
Mayele.
Mayele. Mayele wapi? Mayele tunaongelea Simba.
Mayele ndio sasa Simba ndio kitu gani babu? Kitu wananchi ndio kila kitu mbabala baba.
Na hakika mnatoboa?
Uhakika upo 100%.
Kule kwenu mnatoboa.
Yanga pembeni, kombe pembeni hapa. 99%. Nakwambia Yanga pembeni, kombe pembeni.
Hana sera.
Kwa nini unasema hana sera? Wewe bishana naye kwa point. Wao wanaonekana wameenda vizuri tofauti na nyie.
Nakwambia hana sera.
Rekodi ya kutotoboa kwa Mkapa anayo Yanga kuliko nyie. Unasemaje hana sera? Kutoboa kwa Mkapa. Nyie pale mmeshakubali, mmedraw pale, mmeshafungwa. Naam, niambie.
Mambo vipi bwana?
Shwari.
Bwana, sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa tunaongea kimpira, hatuongelee kisiasa. Yanga ana miaka 27 hajawahi kuingia klabu bingwa hatua ya makundi. Mimi mara ya 5 naenda kucheza robo finali. Sasa tukiongea masuala ya Yanga vitu kwa vipo, tuongelee Simba.
Lakini tunaongelea tu, kwa nini unapenda kuongelea historia tusiongelee sasa kitu ambacho tunakiona?
Mimi nasema ukweli. Mimi naongea ukweli. Sasa naitwa Mombwe. Bondeni Kibangula hapo. Mimi nachokwambia kitu kimoja. Sisi ndio Simba. Kesho Jumamosi kwa Mkapa sasa tunapita blaza. Tunapita.
Niambie brother.
Kwa jina naitwa Joseph Mwanasiku aka Kipte Cheche. Mimi naona kwa mfumo hadi sasa hivi Nabi ameishiwa mbinu. Ila sisi tunaahidi kabisa wana Simba. Oe tunamchapa kuanzia goli 5 Jumamosi. Hadi ndio hiyo.
Kwenye mashindano jamani, mama aliweka hela. Ndio. Kwamba kila atakayeshinda tu anachukua milioni 5. Sawa? Sasa huyu yupo huku na sisi tupo huku, tunacheza mpaka sisi alikula hela nyingi za mama. Ni sisi wananchi. Jamani, kweli si kweli? Alikula hela nyingi mpaka sisi za mama. Maana huo ni ishara ya ubora, ni ishara ya ubora kwamba huyu mtu yuko bora, ndio maana anakula hela nyingi za mama mpaka sisi mama analalamika hela zangu anamaliza.
Lakini mkiangalia mnatoboa.
Mpaka sasa hivi sisi tumekula milioni 30. Hawa wamekula tu milioni 15. Kwa hiyo na ushindi wao, hawa ndugu zetu hao, ushindi wao ni mwembamba. Kagoli kamoja tu wanakoma, lakini sisi Kikosi chetu sisi ni vipana.
Kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni nini
Ila mimi naiona kwa Jumamosi ndugu yetu huyu atakuwa kwenye wakati mgumu. Japo tutamwombea aende mbele, ila kikosi chake ni chembamba.
Kinachotakiwa ni nini mtani?
Asante.
Sawa.
Wageni wote nawakaribisheni sana. Huu ndio mnada wa Pugu Mnadani, mnada wa kimataifa. Mnapokuwa hapa mjisikia mpo Tanzania kwenye mnada wa kimataifa. Karibuni sana. Mimi ninaitwa Mswazi Timothy Mashana, Ni katibu wa tawi la Pugu Mnadani. Nawakaribisheni sana wageni, mjisikie kama mpo nyumbani. Ulinzi upo wa kutosha, nyama zipo za kutosha, na Mungu ametubariki sana kuhusu masuala ya msosi, hayana shida. Jambo la pili, ninaomba niutambulishe uongozi wangu wa tawi la Pugu Mnadani. Ninaomba katibu wangu na katibu msaidizi popote walipo wasimame wapunge mikono. Baada ya mwenyekiti kumtambulisha, naomba nimsimamishe mtunza hazina wa tawi la Pugu Mnadani popote pale alipo asimame. Ameonekana. Nashukuru sana. Ninaomba nimtambulishe mlezi wa tawi la Pugu Mnadani popote pale alipo asimame awapungie mkono wana Simba. Nashukuru sana. Lakini viongozi wangu kulingana na watu walivyoshazi, maandalizi yalivyokuwa, viongozi wangu walipokaa hawaonekani vizuri kulingana na watu kuwa wengi. Kwa hiyo tunaomba tuvumiliane, lakini wanavyozungumza muelewa hao viongozi wapo. Swala jingine, napenda kujua uwepo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye tutamkaribisha baadaye. Popote pale pasimame apunge mkono, mtamkaribisha. Yupo mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Ulinzi wote umeimarika, hamna shida. Awali ya yote, napenda kujua uwepo wa wageni rasmi waliokuja kututembelea katika halfa hii, ambao ni ugeni mkubwa wa kuja kwenye uhamasishaji wa Simba Sports Club kwa ajili ya kumnyoa Horoya Jumamosi. Sisi Simba Sports Club huwa hatuferi na huwa haturudi nyuma. Kinachofuata ni kumnyoa Horoya, alafu tunaenda robo fainali, huku wengine wakitafakari kwenda robo fainali, sisi tunaiwaza nusu fainali. Hiyo ndio habari tulionao kwa sisi wana Simba, tunaiwaza nusu fainali, lakini tumunyoe Horoya. Haya mambo mengine yatafuatia.
Simba